Unaonaje lakini na hali yako? Unaonaje na hali yako?
Mimi
Mm.
huwezi ukapona kwa siku mbili.
Ndio.
Mbona najisikia sikia, lakini huwezi kupona kwa siku mbili. Juzi nilikuwa niko kidogo hali si nzuri. Nadhani ule mwendo kutoka Tanga mpaka hapa kitako kile kwenye gari, unaona eh? Kwa hiyo kidogo hali
Sawa. Nini zaidi kinakusumbua?
Nyonga.
Madaktari wanasema tatizo nini?
Hii nyonga tiba yake inapatikana, lakini ataka uvumilivu, uvumilie kwa muda ambao hujulikani. Pengine ukakaa hata miezi mitatu, minne, hata mitano, unasubiri upone.
Ndio.
Inatakiwa tu upate dawa za maumivu, za kupunguza maumivu. Ukishapunguza maumivu tayari, basi utapata na dawa za kurudisha ule uji wa kwenye joint huko. Kwa hiyo sio watu wazima tayari. Uji tumeukausha na mwendo kwa shughuli za kazi.
Tatizo hili ndio lile ambalo lilikwenda India ama hili lingine?
Na India nilikwenda kwa matangazo.
Mm. India ukwenda kwa matibabu
Matangazo tu, sio tena ya chumvi.
ya chumvi
Lakini sio kwenda India kwa sababu ya matibabu.
kwa ajili ya kuugua. Mm.
Hata hapa Tanzania kuna matibabu mazuri mbona.
Ndio.
Si ndo kama unayoyapata hapa.
Sisi tukaacha pachao kwa mnazi kwa msala upitao.
Kwa msala upitao. Matibabu yetu Tanzania mazuri.
Yapo mazuri. Sio shughulikia moyo.
Mm.
Taratibu tu. Walikuwa wanashughulikia kichwa. Kinaondolewa boneti ya gari kutoka kwa nasi zako kurudisha. Lakini kuna hapo wengine hawaamini hapa. Anakafunulia kichwa Ulaya.
Hospitali hapo uliingia lini?
Hapa. Na leo siku ya tatu.
Leo siku ya tatu.
No, so siku ya pili leo.
Leo siku ya pili. Na madaktari wanatarajia lini kukuruhusu? Yaani wanasema baada ya muda gani utakuwa umeruhusiwa?
Wamesema kwamba huenda nikapata ruhusa labda kati ya kesho kesho kutwa, kwa sababu dawa tayari ishapewa.
Ehe.
Kwa hiyo hapa hamna operation.
Hamna operation. Kwa hiyo dawa tu hizo zitatibu moja kwa moja utakwenda kuzisikia.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.